Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Leo inshallah tutasoma darsa moja katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ambayo imewatetea familia nyingi sana na nasab nyingi sana kwa kuto kukataliwa na wazee wao kwa sababu ya mambo ya ilmu alwiratha, mambo ya heredity. Hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesababisha kumzuia mtu katika masahaba kuto kumkataa mwanawe, nawe akubali kuendelea naye kuwa ni mwanawe kwa hoja iliyokuwa wazi kabisa. Hadithi inasema anna arabiyan ata Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba bedui mmoja amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huyu katika Bani Fazara, naam, katika familia ya Bani Fazara. Alipokuja akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala ya Rasulallah inna imraati waladat ghulaman aswad, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika mke wangu amejifungua na ameleta mtoto mweupe. Wa inni ankartuhu, na mimi nimemkataa. Kwa ufupi kwamba alionyesha kila alama ya kunini kumkataa mtoto huyu, kwa nini yeye rangi yake na rangi ya mkewe tofauti kabisa na kilichozaliwa ni rangi piga weusi. Faqala lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, hii ilikuwa ni hoja aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hal laka min ibil, unao ngamia? Unayo yani experience kuhusu ngamia? Hal laka min ibil, unao ngamia? Qala naam, kaambia naam, tunao, tunajua mengi kuhusu ngamia. Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma alwanuha, hebu niambie rangi zao hao ngamia. Faqala, qala humrun, akasema wengi wekundu. Faqala hal fiha min awraq, je, yumo katika hao ngamia mwenye rangi auraq? Na auraq ni rangi ambayo inatoka weupe na mili upande wa weusi, ina mili upande wa weusi. Fahal laka min auraq, ambao tofauti kabisa na wale waliokuwa wekundu, humru nalotaja. Qala naam, wapo. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa anna huwa, anna bimaana kaifa, fa kaifa huwa, itakuwaje hivyo? Hebu nipe maelezo zaidi kuhusu kwamba hawa ngamia wekundu wakawa ndani yake kuna weupe wanaopiga weusi kidogo. Fa anna huwa, vipi? Faqala, akasema huyu jamaa, huyu sahaba min Bani Fazara, huyu bedwi akasema, la'allahu ya Rasulallah yakunu naz'ahu irqun lahu, la'allahu ya Rasulallah yakunu naz'ahu irqun lahu, huenda ya Rasulallah ikawa huyu mtu nazau irq. Na ukisema neno irq, maana neno irq huwa al-asl min an-nasab, asli ya nasab ya chochote kile, ikiwa binadamu, ikiwa mnyama, ikiwa asli ya nini ya nasab hiyo. Na nazau bimaana nini? Nazi bimaana kuvuta kwa nguvu yani nasab yake, wazee wake, ajdad, generation za kabla, watu babu yake watano, wanne, wa sita, watatu, pale unakuwa umewavuta wakachukua katika quality zao, katika tabia zao, katika aina zao. Kwa hivyo maksudi hapa annahu jaa ala sifatin wahidin min ajdadihi, amekuja huyu mtoto akiwa ameruzukiwa zile sifa ambazo alikuwa akimiliki moja katika wazee wake wa kabla.
Naam, la'allahu naz'ahu irq. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojibu huyu mtu, la'allahu ya Rasulullah yakunu naz'ahu irqun lahu, faqala lahu nabiyu sallallahu alaihi wasallam. Hapo tena Mtume sallallahu alaihi wasallam akamaliza maneno kwa kusema, wa hadha la'allahu yakunu naza'ahu irqun lahu, huyu mtoto huyu alizaliwa basi pia amevutwa na sifa za babu zake, ajdad, wazee wake waliopita. Hapo akaondoka yule bedwi akiwa ameridhika kabisa na hukumu hii ambayo hukumu ya heredity. Sasa namna inavyoeleza, ukitizama imepita njia hiyo hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipojibu hivi kwamba huyu mtu alikuwa anataka kumkataa mwanawe, na Mtume akaweza kutumia hila ya kumwacha mwenyewe alete step by step mpaka afike kuhinai kwamba huyu ni mtoto wake wa halali, sio kwamba mtoto wa zina au ni kwamba mtoto wa haramu, abadan, bali ni mtoto ambaye asili yake utaona iko pale pale. Kwa hivyo kumridhisha yule akakubali kwamba ni mwanawe, hilo ni jambo kubwa sana ambalo limekuwa mfumo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka katika kila familia itakayokuja baadaye, katika umri wote, miaka yote, karne zote, ikitokezea jambo kama hilo, wanarudi katika maelekezo ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tizama qualities za wazee kabla, utaona kwa mtu yeyote yule ambaye katika familia zake za karibu, kama atatizama ataona watoto wa mwanawe. Mfano mwanawe wa kike ameolewa, yule mume aliyemuoa, watoto wake, watoto wa mwanao wa kike wamechukua pengine qualities za mume, pengine hana qualities za mume, lakini yule mume ana ndugu zake, ziko baadhi ya sifa, sura, usemaji, mwendo amechukua kwa ami zake na ami zake, na pamoja na baba mtu huyu, baba yao hana, lakini babu yao watatu anazo quality zile, utaziona sana. Kwa hivyo utaona mara nyingi hizi ni heredity determining factors, factors ambazo zenye kunini, zenye kuweza kuelezea masala ya wiratha. Haya mambo ni kitu ambacho kwa stadi ya kisasa katika heredity ambayo wanasema kwamba chromosomes, molecules za chromosomes ambazo mna DNA ndani yake, deoxyribonucleic acid, ambazo ndizo ni character determining hizi acid hizi DNA acid na RNA zimestadiwa sana katika, wamestadi sana, wamekwenda deep katika ilmu wiratha, heredity na genetics, wakaona namna gani nini qualities, traits, sifa za wazee are passed on, are passed down to their offsprings, zinanukuliwa zinakwenda kwa wajukuu zao na watoto wao through genetics. Halafu na matheory mengi sana wamestudy, wamefanya maexperiment mengi sana. Sasa hivi imekuwa ni rahisi sana kujua kwamba hili ni jambo la desturi, kwamba mtoto kachukua kwa babu yake, kwa bibi yake, kwa nini, generation 2, 3, 4 ni kitu very common. Lakini kwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipokuja kesi kama hii, ilikuwa tofauti sana, ilikuwa hatari sana kwamba mtu kuweza kukubali tu kwa urahisi. Lakini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuelezea point hii kwa vilivyo hasa, umefanya watu waridhike na kujua mambo mengi ambayo imetangulia ilmu aljanin, ilmu alwiratha, heredity imetangulia katika maelezo haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au kama kwamba imefungua mlango wapate na wao watafute ukweli zaidi katika masala ya wiratha. Tunajua vizuri hiyo miaka iliyopita kabla, masala ya sharaf na heshima kwa Waarabu ni kadhia haikubali mapatano.
Kuna mstari mwekundu wa umepigwa kwamba huu khati al-ahmar, hii red line, huwezi kukiuka. Masala yakiingia katika sharaf huwezi kabisa, na lile mori na joto la ujahilia pale pale unaweza kusababisha hata vita katika aila, ikiwa kuna mambo ya mtu kuvunjiwa heshima yake na sharafu yake. Na kama tunavyojua walikuwa wanaozika watu wa kike kwa kuona aibu, wa'dul banat. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ikaja Qurani ikakataza yote haya. Kef itakuwa masala ya sharaf? Bila shaka heshima inachungwa sana, lakini heshima ikiwa kuna dalili za kama hizi alipotuelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ya kuweza nini kuondoa tuhuma yoyote na kuondoa dhana yoyote mbaya ambayo dini inatufunza kwamba tusiwe na dhana mbele tukaweka dhana mbaya mbele na tukaidhulumu haki. Naam. Kwa hivyo ingelikuwa katika ujahili wana karakta zile zinaendelea, basi ingelikuwa hatari. Haijaja dini hii ila kusafisha tabia mbalimbali mbaya mbaya za kijahili na kuweka tabia zenye nzuri, tabia za uadilifu, tabia za kuondoa uonevu katika kila hali. Naam. Kwa hivyo hii hadithi tuliyoelezea hapa kwa huyu mtu min Bani Fazara, naye jina lake ni Dhamdham ibn Qatada radhiallahu anhum. Huyu mtu huyu amekaa, fikiria wewe, jiweke katika picha yake hivi, utazame namna gani amekaa anangojea mtoto kwa hamu kabisa, hata subra hana. Na mara mtoto anapokuja anazaliwa, anamuna mtoto sivyo vile alivyomtegemea. Kwa hali za Bedui ambazo tunazijua sisi, namna gani mabedui walikuwa wepesi wa kuchomoa panga zao na kumwaga damu kwa mambo madogo madogo ya kipumbavu pumbavu. Halafu litokeze jambo kama hilo. Weka wewe picha hapo, jaribu kuimagine namna gani hali yake itakuwa hivyo. Lakini sahaba kama masahaba wote, namna gani walivyokuwa wanafunzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uadilifu, katika tabia njema, hajatasarraf kwa ujinga na upumbavu, weusi huu wa mtoto huyu umetoka wapi? Kaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelezea na akaelezea kwamba mimi kwamba yuridu infa'ahu, kumkataa mtoto. Na hapo hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweza kumridhisha Rasul sallallahu alaihi wasallam kwa namna alivyoelezea na kumridhisha sahaba huyu Bedwi. Ilikuwa ni jambo kubwa sana. Bila shaka iqnaa, kumkinaisha na kumridhisha kwa jawabu alilompa lililopindukia mipaka, hata kuweza kurudi na kumkubali mwanawe kuendelea naye kuishi. Na bali watu wote wakajua, wakaona kwamba katika mazingira kama haya ya hadithi kama hii ni kitu cha desturi tusiwadhulumu watoto wetu kwa kusingizia wake zetu kama wamezini au wamekwenda wameleta watoto wa nje. Abadan. Hivi ndivyo dini yetu Muislamu unapotuhimiza. Fasalawatu wasalamu ala rasuli sallallahu alaihi wasallam. Anahitajia sala na salamu kutoka kwetu kwa wingi, kwa kutufunza mambo mengi sana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Wa hadha wallahu alam.